Tu mbele na lete mtumishi wa Bwana. Songa tu mbele na lete mtumishi wa Bwana. Sasa ili kwa makofi yako nataka tupigie mtumishi wa Bwana makofi. Karibu mchungaji. Tupigie makofi. Asante, asante. Bwana awabariki.
Kijito cha utakaso, kijito cha utakaso, kijito cha utakaso ni damu Yesu. Bwana uwezo kunipa
Kijito
cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Viumbe vipya
Naona damu
imeharibu
imeharibu Mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Nitasoma Acts chapter 8 verse 1 to 7. And Saul approved of his execution, and there arose on that day a great persecution against the church in Jerusalem. And they were all scattered throughout the regions of Judea and Samaria, except the apostles. Devout men buried Stephen and made great lamentation over him. But Saul was revenging the church. And entering house after house, he dragged off men and women and committed them to prison. Now those who were scattered went about preaching the word. Philip went down on the city of Samaria and proclaimed to them the Christ. And the crowds with one accord paid attention to what was being said by Philip when they heard him and saw the signs that he did. For unclean spirits, crying out with a loud voice, came out of many who had them, and many who were paralyzed or lame were healed. May the word of God be blessed.
Amen.
Nitasoma kwa Kiswahili Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 7. Inasema, siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, waliposanyika na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Bwana abariki andiko.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu nisalamie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mtu hajanisalamia, nasema Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako, mkaribishe nyumbani mwa Mungu. Mwambie neno lote ambalo ni nzuri, ili itafanya afurahi na apende ibada hii. Jaribu kuzungumza na yeye neno moja. Mwambie kaneno kazuri yale ambayo atafurahi. Toa mawazo ndani ya moyo wake. Jameni, nasema mtoe mawazo ndani ya moyo wa watu wengine ili wakaweze kukaribia ibada ya siku ya leo. Kwa sababu ya wakati ambao tuko nao, nataka kusema kwamba Mungu wetu ni mzuri. Mungu amekuwa mwema kwetu. Mungu ametulinda tangu tuwachane on Sunday. Kuna watu wengi hatujawahi onana tena. Tunaonana tena leo tukiwa wazima. Hivyo tunashukuru Mungu kwa hayo yote ambayo ametenda. Jamani, wakati ambapo unaishi katika ulimwengu wa saa hii, ulimwengu ambao umejaa mambo mengi, matatizo mengi, ulimwengu ambao watu hawapendani. Ukiona umemaliza wiki mmoja na bado unapendana na yule rafiki yako, jamani, unamshukuru Mungu. Ukiona umemaliza wiki yote mmoja na bado uko na amani ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, usione kama ni kawaida. Hapana, unamshukuru Mungu. Maana wakati huu watu wanawindana, watu wanatafutana, watu hawapendani, hata hujui rafiki yako ni mgani. Kwa hivyo ukiona tu wewe umemaliza wiki yote na bado unaweza kusalamia mtu ambaye alikuwa rafiki yako, jamani, Hiyo ni baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ambaye pengine umeleta hapa shida. Sisi tulikuwa tu sawa ama tuko tu sawa, lakini kuna kashida unaleta. Tukisema Bwana asifiwe, we ni kama unatuvuta chini. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ha? Kuna mtu hajasema, si ndio? Sasa mniangalie nijue huyu mtu ni nani. Nataka kwanza nimwombee. Bwana Yesu asifiwe. Ah. Eh? Amesema. Haya. Nilikuwa nasema kwamba ukiona bado unapendana na yule rafiki yako, si kawaida. Ah. Mnaona vile hali inaenda. Naona vile dunia inazunguka. Rafiki anakugeuka tu pap. Eh? Unasema aje? Uliongea kunitafuta maneno. Lakini tunasema hivi. Mtumishi wa Mungu amesoma neno la Mungu katika kitabu cha Second Timothy. Amekuwa akizungumzia kuhusu vyombo vilivyo ndani ya nyumba ya Bwana. Na amesema hizi vyombo ambazo ziko ndani ya nyumba ya Bwana kuna za matope na kuna za mbao. Kuna mpaka hata za chuma. Lakini ile kitu ambacho ama mahali ambapo nilisikia kuguzwa sana ni kwamba kumbe hizi vyombo ambazo ziko ndani ya nyumba ya Mungu, tena kila chombo kimetengwa kwa kazi yake. Kuna kile chombo ambacho kimetengwa cha wageni. Yaani wageni wakikuja, na mimi jamani, hiyo ni yale ambayo tunayaona na macho. Sasa hata kwangu bwana, kuna masahani hizo zimewekwa ati za wageni, hatutumii. Sijui kama kwenu ziko hivyo. Watu wako hapa kweli? Kwenu ziko hivyo? Kuna masahani zimewekwa tu kwa kabati hapo. Hata ufanye nini, huwezi kuona akigusa hiyo. Hata saa zingine wanaleta za plastic tunatumia, lakini zile zimewekwa ati za wageni. Kumbe ni maandiko. Bwana asifiwe. Kumbe ile maneno ambayo tunafanya wakati mwingine tunafanya tusipojua ni maandiko. So mtu wa Mungu alisema kwamba kuna vitu ambavyo vimetengwa vya heshima. Yaani kama hauna heshima, by the way, unaweza kwenda mahali pengine watu wamepewa sahani mzuri, lakini kwa sababu ya heshima yako unaona unaletewa tu, wanasema wewe kulia tu kwa hii. Iwe kwa sababu plastiki hii maganda kamehomba. Hakuna shida. Anasema kwamba zile vyombo zingine ambazo zimetengwa zimetengwa kwa sababu ya heshima fulani. Baadaye aka-apply akasema kwamba ndani ya nyumba ya Mungu, jamani, unafaa ukuwe chombo cha heshima. Hii inamaanisha kwamba unatakikana wakati ambapo uko ndani ya nyumba ya Mungu uchukuliwe, yani heshima yako, usijidharau. Kaa ukijua kwamba wewe ni chombo cha heshima. Na akaleta qualification ya kufanya ama kufanyika ili uwe chombo cha heshima. Kama unataka uwe chombo cha heshima, lazima uwe mtu ambaye umezitubu dhambi zako, mtu ambaye hauna lawama yoyote. Chombo cha heshima ndani ya nyumba ya Mungu lazima uonekane mtu ambaye heshima zako zinaonekana. Maana katika nyumba ya Mungu hakuna mtu atakuheshimu kabla wewe haujajiheshimu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu nasema Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesema kwamba, ama tumelimalizia tukasema kwamba katika mwili wa Kristo ndani ya nyumba ya Mungu lazima tukue watu wa heshima. Wakati anazungumzia kuhusu vyombo, tunamaanisha kwamba sisi ni vyombo ndani ya nyumba ya Bwana na haifai kudharauliana.
Tuchukuliane kama wapendwa ambao tunangojea kuja kwa Yesu. Sisi wote tukae watu ambaye heshima zetu zinaonekana vizuri. Neno hili limekuwa la baraka kwangu sana. Kwa hivyo jiulize mwenyewe mahali ambapo uko, wewe ni chombo cha aina gani? Wakati unatembea, wakati mahali unaishi, wakati unakuja nyumbani mwa Bwana, tunajiuliza maswali ya kwamba wewe ni chombo cha aina gani? That's why katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 tunamwona mtu ambaye anaitwa Sauli, Saul. Katika Matendo ya Mitume tunamwona Sauli akipatikana, naweza kusema kwamba akiwa chombo ambacho hakikuwa kizuri mwanzo. Maana unaposoma habari yake tunaona katika mlango wa mstari wa kwanza wakisema alikuwa anasumbukana ama alikuwa anatembea, sema akiumiza kanisa ama akiangamiza kanisa la Mungu. Kama vile tulivyosema mwanzo ya kwamba mtu anapozungumzia kuhusu kanisa hazungumzii kuhusu mijengo. Hapana. Wakati wote unaposikia ya kwamba kanisa lilikuwa linaangamizwa, huyu mtu anazungumzia kuhusu wale watu ambao ni Wakristo, wale ambao wanamwamini Kristo, wamemkubali Kristo kwa mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio kanisa ambalo anazungumziwa. Kwa hiyo anasema kwamba at that time the church in Jerusalem suffered. Tunapozungumzia kanisa la Yerusalemu tunamaanisha kwamba ama inaonyesha picha kwamba hapa ndipo kanisa lilipoanzia. Now, kwa hiyo Biblia inasema kwamba wakati huo sasa kanisa la Yerusalemu lilisumbuliwa sana na huyo mtu ambaye anaitwa Sauli. Linasumbuliwa kwa nini? Linasema all of the Lord's followers except the apostle were scattered everywhere in Judea and Samaria. Saul started making a lot of trouble for the church. He went from house to house, arresting men and women and putting them in jail. Nikuje hapa ya kwamba mtu ambaye aliitwa Sauli alikuwa amebarikiwa katika serikali ambayo ilikuweko. Sauli alibarikiwa kwa sababu alikuwa mtu ambaye alikuwa na masomo. Alikuwa mtu ambaye anajua hali ya dunia. So alikuwa amebarikiwa. Wakati alikuwa amebarikiwa, tunamwona akitumia hiyo nafasi yake. Hakuitumia vizuri kwa watu ambao ni Wakristo. Alijaribu kunyanyasa Wakristo sana. Alijaribu kusumbua kanisa la Mungu. Jamani, haya ni maneno ambayo hata katika ulimwengu wa sasa iko. Wakati mwingine mtu akiinuliwa kidogo, wakati mwingine mtu akibarikiwa kidogo, na apate kasehemu mahali, kanafasi, mahali ambapo anaweza kujiona kana kwamba yeye ni mkubwa. Wakati mwingine mtu anachukua hiyo nafasi kuharibu watu wengine. Jamani, nasema hivi. Nasema mara nyingine Mungu akiinua mtu ama Mungu akibariki mtu, kuna watu wengine ambao hawatumii nafasi hiyo vizuri. Wanatumia sehemu hiyo vibaya sana. Wanatumia sehemu hii kunyanyasa watu wengine. Wanatumia sehemu hii kusumbua watu wengine. Mtu ambaye hana hatia, mtu ambaye hana shida yoyote, lakini kwa sababu yeye amepata nafasi, anatumia ile nafasi vibaya. Sauli alitumia hiyo nafasi vibaya.
Linasema kwamba Sauli alisumbua Wakristo kule Yerusalemu, ikawafanya watu wakaanza kutoroka jamani, kwa sababu ya hatari ambayo Sauli alikuwa anawafanya. Sauli alipokuwa akiwasumbua, alipokuwa akiwatesa, Biblia inasema kwamba alikuwa anaingia mpaka ndani ya nyumba ya mtu. Wakati anasikia ukitangaza habari ya Yesu, Sauli anakuingilia, anakushika, anakupeleka ndani ya gereza. Jamani, Sauli akifanya kazi hiyo, ndani ya moyo wake alijua ya kwamba hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kumtisha. Jamani, watu wa Mungu, kuna wakati mtu anaweza fanya kitu hakifikirie kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kumtisha. Kuna jambo mtu anaweza kufanya, kuna maneno mtu anaweza kutenda. Jamani, kuna vitu unaweza ongea, unaongea ukiwa na ujasiri ya kwamba kwa sababu mimi niko kwa mamlaka, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunitisha. Nasema Sauli alipofanya hivyo, Biblia inasema kwamba watu waliweza kutawanyika, wengine wakaenda Samaria, wengine wakaenda Judea. Sikia hii habari njema. Wakati Sauli anafukuza watu akiwatesa, watu walipokuwa wakitoroka wakienda Yerusalemu, Samaria, wengine wakienda Judea. Furaha yangu kwa Mungu ni kwamba hawakuenda bure. Kule walipokuwa wakienda, bado walitangaza habari ya Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu asifiwe. Nisalamie Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya mateso yote, mtu wa Mungu, katika njia zozote mtu anaweza kusukuma, katika sehemu yoyote mtu anaweza kufinya. Kama kweli unamtambua Kristo Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, kama unasukuma kwa sababu ya neno la Mungu, nakwambia hivi ya kwamba hiyo kazi haitaisha. Nasema hivi, hata mtu akikusukuma hafikiria kwamba anakumaliza. Habari njema inakuja baadaye. Nasema hivi, baada ya mateso kuna habari njema. Mtu yeyote ambaye anapitia katika mateso, nazungumza katika kanisa la Kambi Muru, inasema ya kwamba yeyote ambaye anapita katika mateso, mateso ya wanadamu, nataka nikutangazia habari njema ya kwamba baada ya mateso kuna habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yakikamilika, Mungu anatangaza habari njema. Biblia inasema wakati watu walienda Samaria, kule hawakunyamaza. Wakati watu walienda Judea, kule hawakunyamaza. Nasema hivi, wakati Sauli alikuwa anafanya kazi yake, jamani, alionekana kwamba amekamilisha. Wakati mwingine naposoma habari ya Sauli namuonanga kuwa mjinga sana. Wakati mwingine unaweza kuwa na kitu ambacho ama hali ambayo Mungu amekubariki nayo, sehemu ambayo pengine unafanya kazi, sehemu ambayo pengine unaishi, kuna kama madaraka kidogo umepewa kama mamlaka. Jamani, usijaribu kusukuma mtu mwingine. Asikia hii vizuri, wacha nisimame hapa. Nasema hivi, wakati wowote ukipewa kama mamlaka mahali, wakati wote Mungu akikuinua, jamani, mtu wa Mungu, usijaribu kusukuma mtu mwingine, maana wakati unamsukuma mahali ambapo unampeleka, haumpeleki mwisho, bali unampeleka mwanzo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu nasema hivi, wakati ambapo unasukuma na wanadamu, wewe usilie machozi, bali mwangalie Kristo. Wakati ambapo unateswa, uko katikati ya mateso, wewe usiangalie wanadamu, bali mwangalie Jehova. Maana ukimwangalia Mungu, Mungu anakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Katika gereza, mahali ambapo Sauli alikuwa anapeleka watu, injili ilikuwa inahubiriwa. Nasema hata ndani ya gereza, mahali Sauli anashika watu akiwapeleka, anasema sasa nimeenda kuwafungia. Kumbe anawapeleka kwa madhabahu ya kuhubiri injili.
Biblia inasema mtu mmoja anapatikana, Filipo, anatangaza habari njema ya Kristo. Tunasema baada ya mateso kuna habari njema. Bible says the Lord followers who had been scattered went from place to place telling the good news. Now Philip went to the city of Samaria and told the people about Christ. Wow. We. Hebu sikia hii. Yaani wakati ambapo sasa watu wametawanyika, kila mtu ameenda sehemu. Kuna wakati ambapo jamani, mtu wa Mungu, watu wanaweza kuwa wako pamoja, wanaendelea na kazi kwa pamoja, wako na amani yao kabisa, lakini shetani anatumia mtu mwingine. Huyu mtu anakuja anawatawanya, yaani anagonga ndani, mnatawanyika. Lakini furaha yangu kwa Mungu ni kwamba wakati ambapo neno la Mungu linafanyika hivyo, neno la Mungu halisimami. Hapana. Wewe umewahi ona wakati mwingine unafanya kazi mahali unafutwa. Baada ya kufutwa, yule mtu ambaye alikufanyia vitina ukafutwa, unajua macho yake na masikio inakuanga yani alert sana, anataka asikie kwamba vile alifanya vitina wewe ukafukuzwa kazini, anataka akajue uko wapi, unaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Inua mikono zako nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu kabisa nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba mtu akifanya kwako vitina ufutwe kazi au ukimbizwe utolewe mahali ambapo uko, kile kitu ambacho kinabaki kwake ni kusikiza. Anakusikiza kwamba sasa uko wapi, unaendelea namna gani. Sasa jambo la ajabu ni kwamba wakati Sauli anaangamiza watu, wakati watu wanaenda, yeye pengine alisikiza na kwamba wameenda wapi na wanafanya nini. Lakini furaha yangu kwa Mungu ni kwamba wakati Filipo anatoka anaenda Samaria, Biblia inasema alienda kuambia watu habari ya Yesu Kristo. Jamani, yaani wakati ambapo umetoka ndani ya mateso, hapana endelee kutangaza mateso ambayo ulikuwa ndani. Kuna muda akipita ndani ya shida, sasa kila mahali anaenda ni kutangaza shida yake. Biblia inasema Filipo wakati alitoka Yerusalemu akaenda Samaria, yeye alisahau shida zote, akaenda kutangaza habari ya Yesu Kristo. Ai, hey, eroe. Rose. Pale ndebe kumugonia yinoni. Mugoni ukweli. Yes sir. Mambo. Ndebe kumugonia hii. Mko sawa? Ukweli? Ya, mko sawa. Mko sawa? Bwana asifiwe. Salamia mwenzako kama uko sawa. Mko sawa? Atuongee, mko sawa? Nataka nisikie sauti, mko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tuko ndani ya shida, unajua hata saa hii wakati mwingine tunanyamaza kwa sababu kila mtu anakumbuka shida zake. Pengine mwezi, by the way, mwezi ikiisha hivi ndio shida ni nyingi. Pengine leo ndio landlord anakuja. Pengine leo ndio siku ya shopping na huna pesa. Sasa hiyo shida zimekufanya uweze kumwabudu Bwana. Lakini Biblia inasema kwamba Filipo alipotoka Yerusalemu amefukuzwa na kina Sauli, yeye alienda Samaria. Wakati alifika Samaria, Biblia inasema yeye alitangaza habari ya Yesu Kristo. Jamani, kama uko ndani ya shida, Na usonge kidogo utoke ndani ya shida. Usijaribu kusema maneno ya shida. Tangaza sasa ukuu wa Yesu Kristo. Tangaza mazuri. Kwa nikiangalia Bible yote, sijawahi ona mahali ambapo Yesu anatoa ushuhuda wake ya kwamba ati nikapigwa, nikapita kwa shida, baba yangu alikuwa kapenda. Sisi ndio tunasema tu. Hii inamaanisha kwamba mara nyingine jamani tunatangaza shida mpaka zinatufuata. Mahali ambapo unaenda zinatufuata kwa sababu tunazitangaza Bwana. Juzi gari yangu ilikwama, gari yetu ilikwama kwa barabara. So tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani tukaulizwa, tulisikia mnakuja na gari, iko wapi? Sasa unajua nilisema nini? Niliwaambia gari imebaki kwa barabara lakini haina shida. Haina. Kwa nini umewacha gari kwa barabara na haina shida? Hiyo gari ni yetu na sisi ndio tumejipangia. Story nyingine, Mwingine akawa ameniambia nikitoka. Akasema, by the way nilikuwa na kaharambe kidogo. Sasa akaniambia kule Gashe, Pastor, mimi sitakupea pesa kwa sababu mtu wa gari hawezi kosa pesa. Gashe. Mtu mdogo na dakika sasa. Siwezi nikakupatia nini? Pesa. Nikamwambia asante. Yaani inamaanisha kwamba katika kanisa la Kristo, jamani, hatuwezi kosa watu ambao wanachanganya watu. Sauli alikuwa ndani ya kanisa, katika falme, hakupenda kanisa liendelee. Jamani, kama kuna watu ambao watu hawapendi waendelee, ni watu ambao ni Wakristo. Mtu Mkristo, watu wengine wanawazia mabaya, wengine hata ni Wakristo wenzao, hawezi akaona ukiendelea. Kutoka wale walio wahula mwana gamba. Mula. Mfana wa hulada. Nasema Mkristo hataki kuona mwingine akiendelea. Hapendi. Mkristo anataka aone tu mwenzake, yaani ako tu chini. By the way, kama kuna mtu ambaye anapenda kuona ukihangaika ni Mkristo mwenzako. Kazi yake anataka tu wewe ukienda kumuomba. Yeye kwanza anakusaidia. Na msaada ambao anakusaidia ni msaada wa dakika kidogo tu. Tena anaenda kutangaza. Kama kuna watu ambao wanatangazana, nimesaidia fulani, ile ako nayo ni mimi, ni wa Kristo. Lakini Paulo anasemaje? Biblia inasemaje? Tunasema kwamba baada ya hayo mateso yote, baada ya hizo shida zote, jamani, kuna habari njema. Biblia inasema baada ya Sauli kuangaiza Wakristo, kutaka Wakristo wakufe wote, hawakukufa. Biblia inasema kule Samaria injili iliendelea, kule Judea injili ikaendelea. Anasema hivi, watu wakakusanyika wakati ambapo Filipo alikuwa anahubiri injili, watu wakakusanyika wakiwa na hamu ya kupokea neno la Mungu. You can imagine, hapa Sauli anajaribu kuzima, lakini pande nyingine neno linaendelea. Na ndio nikasema wakati huyu mtu aliniambia mimi niko na pesa, na kweli nikaenda, gari ikaharibikia kwa njia, inataka iwekwe nje. Nikafika mahali kule nyumbani, tukaulizana engine ni pesa ngapi? Nikapigia mtu simu akasema 80,000. Akasema basi sasa nimefika mwisho. 80,000. Naamini ndani ya moyo ule mtu ambaye niliwacha Gashe, yeye alikuwa amefurahi wakati alipata habari njema kwake gari imeharibika. Lakini mimi Hapa ninawaza, lakini kauliza Mungu, Mungu, kwani hii ni safari ya mwisho? Tulitoka nyumbani tumeng'ang'ana. Jamani, Mungu si mwanadamu. Kama kuna mtu aliye na kashida kadogo, usione kana kwamba Mungu amekuacha. Kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, jamani, usione kana kwamba ati sasa wale wachawi wamekuweza. Wachawi wanasimama kweli, wanang'ang'ana ndio, lakini hawawezi. Hawawezi. Wakati ambapo Mungu amesimama hawawezi. Najua ni Wednesday hii wiki, mwezi ikiwa kona, mwezi iko kona, lakini on Wednesday mtu alinitumia 50,000 akaniambia, pastor, weka gari nje, kisha weka gari tutaongea baadaye. 50,000 nikaweka nje, gari iko Nairobi. Sasa uchawi mambo yake imewezekana ama iwezekani? Iwezekani. Sasa yule ambaye alikuwa anasema nimeweza, ndio wakati mwingine anasema kwamba mtu wa Mungu, wakati ambapo uko na kashida, mwisho wa shida ni habari njema. Yaani wakati ambapo unang'ang'ana, umesumbukana, umeteseka, nataka nitangaze ya kwamba baada ya hayo yote ni furaha mbele za Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumpigie Yesu makofi, ni mema. Haina jina la Yesu. Wakati ambapo katika hali ya mateso, wewe usiangalie mtu alisema nini. Shida yako ni kwamba wakati unasikia ya kwamba amesema, fikira zako zote zinaanguka hapo, unaanza kuwaza, unaanza kuwazua. Wacha nikwambie neno moja, wakati ambapo neno limetendeka, wachana na hiyo neno, endelea kukaza mwendo, mwambie Mungu ya kwamba ile ambayo imetendeka imetendeka, sasa nipatie barabara, nipe njia ya kuendea, nionyeshe vile nitapita, nifungulie njia zingine. Jamani, tunakaa katika mateso kwa sababu gani? Tunakumbuka mateso kila wakati. Nakumbuka hiyo ya kwamba jana nilikuwa na hii shida, wakati ambapo nilikuwa kwa nyumba yangu, wakati nilikuwa kwa kazi yangu, wakati ambapo nilikuwa, hizo vitu zinakaa ndani yako, halafu Roho wa Bwana aweze akapenya ili aweze kukusaidia. Natangaza habari njema siku ya leo ya kwamba baada ya mateso kuna habari njema, na hiyo habari njema siku ya leo natangaza kwa huyo ndugu, natangaza kwa huyo dada ya kwamba Mungu akusaidie, Bwana akusaidie, na wewe uondoe matatizo, mawazo mengi. Jamani, kanisa langu, kila wakati nawaambia muige kwangu, usisumbuke na mambo ndani ya roho yako. Hapana, wachilia, iga kwangu. Mimi hakuna kitu kinanisumbua. Hakuna kitu kinanisumbua mimi, hata kuwa magumu. Juzi nimekuwa nyumbani, kiwanja yangu ndio kwangu, ndio baba alizikwa na mama, hapo ndio kuna kakiwanja tunafanyia hapo matanga. Mwingine anakuja kuniambia, wewe umeweka matanga hapa kwako. Namuuliza, ningeleta kwako? Tulete kwako tena? Na nyamaza. Hakuna kitu kinanisumbua mimi, kwa sababu najua kwamba mambo yote ambayo inatendeka inatendeka kwa mapenzi ya Mungu. Kanisa, kama uko hapa unasumbuliwa na mawazo, pressure, toka ndani ya hiyo maneno, weka maneno hiyo, wachana nayo. Hauna kazi, mtafute Bwana, mwambie Mungu, siku ile unafungua kazi kwangu nitakutukuza. Kama hajafungua, tulia, endelea kuomba. Unafanya biashara hujauza leo, wacha kuacha biashara, endelea kesho, nenda hapo tena. Hata kama ni siku mbili hujauza, usiwache kwenda hapo, endelea kwenda hapo na kumwambia Mungu, nimekuja kazini tena, nimekuja kazini. Hata kama mteja hajakuja, unashukuru kwa wale wateja ambao watakuja. Usisumbuliwe na mawazo. Jamani, Bure. Wacha maisha ya kula vile watakuwa, ikuwe vile itakuwa. Hey. Bwana asifiwe. Sasa kama hapa nikiuliza ati nani alikula nyama jana? Mtu ainue mkono. Nani alikula sukuma? Mwingine ainue mkono. Alafu niulize tofauti iko wapi? Utakuta hata yule alikula sukuma anametameta na yule alikula nyama pengine yako hivyo tu. Hii inamaanisha kwamba Mungu alitengeneza mtu the same. Hakuna mahali ambapo Mungu alitengeneza mtu tofauti na mwingine. Pana. Wewe ni mtu wa maana, chombo kitakatifu, chombo kisafi ndani ya nyumba ya Bwana. So usijali Bwana. Usitamani kazi ya mwingine. Wewe ombea hiyo yako, furahia hiyo yako, penda hiyo kazi yako. Alafu sasa mwisho, by the way, kazi ya mwingine inakubalisha na nini? Hakuna. Kama huyu anafanya kwa ofisi ya president na wewe unafanya kazi ya soja, hiyo yako ndio yako, ile ni yake. Tuache yeye afanye yake, wewe endelea na hii yako. Penda yako, yeye apende yake. Tusikumbuke mateso, tusiwekanie maadui. Hati fulani amesema, fulani alifanya. Wachana na hiyo. Kanisa la saa hii tukitaka tufaulu, lazima tuende na vile maisha inaenda. Hapana ng'ang'ana. Omba tu Mungu akusaidie. Unaona mtu hata huwa anashangaa na watu wengine, lakini hapa sijawahi ona. Mtu anapata mshahara ya 20,000. Anaenda anakomboa nyumba 15,000 ama 10,000. Sasa unapata mshahara ya 20,000. Nyumba unalipa 10, nusu ya mshahara yako. Jamani, sasa hiyo tena unataka uende shule kufundisha hiyo? Ufundishwe. Sasa ukishalipa nyumba hadi mimi niishi Nairobi kwa nyumba ya matope, tena nitaenda nyumbani niishi kwa ya matope. Balance maisha vizuri. Balance. Kama unapata 20,000, tafuta nyumba ya 5,000 ama 3,000. Ili ukishalipa nyumba utajipanga na mambo mengine. Hiyo ndio unapata sasa, mtu anapata 20,000 lakini hakuna siku umekosa deni. Kila siku ni madeni. Yaani ukimaliza mwezi tena unaanza kukopa fresh. Jamani, nikasema mwige kwangu. Nimewahi fanya kazi ya kuandikwa mimi kwa Muhindi. Na huyo Muhindi alikuwa mzuri sana. Lakini kwangu alikuwa ananitesa. Imagine siku yoyote ungeenda kwake unataka pesa, anakupea. So yeye alikuwa anangojea tu. Amekupea mshahara leo, anatarajia kesho. Enda mwambie tafadhali nipatie kwa shilingi 2,000. Chukua ne. Nakupea. Anataka baada ya siku mbili akuone. Sasa yeye amefurahi maana anapunguza. Ukienda sasa unataka mwisho wa mwezi upate mshahara, unapewa advance. Nimewahi ona maisha kama hayo. Kama nyinyi hamjapitia ndani, hata sitaki mtu apitie ndani ya hiyo. Nataka Mungu akusaidie. Pesa ambazo umepata, balance pesa yako vizuri. Toa tithe, lipa nyumba, jipange. By the way, zamani sisi tulikuwa na ndoo ya kuweka unga. Sijui kama nyinyi mko na ndoo. Hiyo ndoo isikose kwa nyumba yako.
Enda ushage unga. Shaga unga, weka kwa hiyo ndoo. Maisha ni yako bwana. Wacha kujifanya na maisha ya mtu mwingine. Weka unga hapo, tulia. Nunua sukari, weka hapo. Zamani sisi tulikuwa hata tunanunua omena. By the way, kuna watu ambao hata hawajui omena ni nini. Ukimwambia omena anasema hii iko na harufu mbaya. Tunanunua omena. Jamani, hii hakuna siku utalalamika nililala na njaa. Maana wakati kimeumana unachukua omena kidogo, unapika, watoto wanakula, unashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mwige kwangu. Nikisema omena si kwamba hata mimi sikuli. Hata jana nilikula omena. Yeah. Bwana asifiwe. Sasa mtu anajiweka kwa maisha mengine huko juu. Halafu ukimuuliza, hakuna siku huyu mtu amekosa deni. Kazi yake ni madeni, anaenda kwa madeni nyingine. Unakopa hapa, unalipa hapa. Ndio hauna deni na uko na deni. Unaenda unakopa kwa huyu, unalipa huyu. Sasa umefanya nini? Kwani umemalizana na huyu lakini bado uko na deni bwana. Hii ni kwa sababu ya kutokujipanga. Hauja balance maisha yako vizuri. Hapana. Na watu wengine wakora sana. Akikopa deni sasa mpaka mpelekane kwa chifu. Dondo. Unaduka wa chifu. Sauli akasumbua kanisa bwana. Akafikiria amemaliza. Hii ndio nasema kwamba wakati mtu anakusumbua hajakumaliza hata kidogo. Bado Mungu ndiye anaanza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kazi yake. So tunaona kwamba Sauli akaendelea. Na Biblia inasema wakati Filipo alianza kuhubiri Injili, watu wakawa na hamu ya kupokea neno la Mungu. So wakati mwingine mateso inaandaa watu kwa ufalme wa mbinguni. Yaani kama umeteseka sana, kama mateso ni mengi, kuna kitu Mungu anakufundisha. Mungu anakupitisha tu hapo ujifunze kitu. Nilikuwa naambia watu mtu jana mahali ya kwamba Mungu alitufundisha 2019 akaleta kitu kiliitwa corona. Mungu alikuwa anafundisha kitu. Na sasa alifundisha Waluya. Nikasema Waluya katika tamaduni zao mtu angekufa lazima angemaliza siku tatu ndiye azikwe. Tatu lazima. Lazima angemaliza siku tatu. Lakini corona ilikuja. Mtu alikuwa analetwa anawekwa wapi? Kwa kaburi. Nilikuwa nauliza wale watu ambao wamekufa na wakazikwa na corona wamefufuka? No basiuka. Si walilala tu vizuri. Si Mungu alitufundisha kitu. Gharama zikakatwa. Gharama ya siku mbili ikakatwa. Sasa siku moja tu mchinje ng'ombe, watu waende nyumbani. Kuna vitu Mungu anatufundisha bwana. Hatari yoyote inapokuja, kuna kitu Mungu anafundisha. So nasema hivi, pengine kuna mtu hapa ambaye anawaza na kuwazua sana. Yaani anaona kana kwamba amefika mwisho. Nakwambia hiyo mahali unaona ni mwisho wako, hiyo ndio mwanzo ambaye Mungu anataka aanze baraka zako. Jitie moyo, jitie bidii. Bwana atakusaidia. Bwana atakutenda mazuri. Jamani, mtu wa Mungu, Sauli aliposumbua kanisa, yeye alijua anamaliza maneno. Lakini Biblia inasema walioenda Samaria walihubiri Injili. Walioenda Judea walihubiri Injili. Filipo anapatikana ndani. Watu wakawa na hamu ya kupokea neno la Mungu. Kwa hivyo natangaza habari njema ndani ya kanisa ya siku ya leo ya kwamba kama kuna shida yoyote ambayo iko ndani ya maisha yako, nakwambia kwamba Kuna habari njema ambaye Mungu anakuandalia. Simama kwa miguu zako nikuombee.
Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaponya Baba, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu. Oh, kiongozi Baba, kiongozi Yesu, kiongozi, oh, kiongozi Yesu, kiongozi, kiongozi Yesu, kiongozi, kiongozi Yesu.
Yesu Baba.
Oh, unaponya Baba, unaponya Yesu, haleluya,
Baba, tunakutukuza Yesu wetu. Asante Bwana wa majeshi. Asante Bwana wa mabwana.
haleluya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Baba, unaweza Baba, unaweza Yesu, haleluya, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu.
Asante Mwokozi, unaweza. Asante Bwana wa mabwana, tunakupa sifa Mfalme. Haleluya Mfalme, unaweza. Asante. Haleluya Bwana wa majeshi, sifa na heshima. Asante Bwana kwa kufungua macho Bwana. Bwana unatenda Bwana wa majeshi. Unastahili sifa zote Bwana wa majeshi. Unaweza Bwana wa mabwana. Tunakupenda Bwana wa majeshi. Yesu. Inua mikono zako mbele za Baba yetu wa mbinguni. Mwambie Mungu neno moja, nataka nikuombee katika jina la Yesu.
Oh, wabariki Baba, wabariki Yesu,
Baba, tusaidie maombi mazuri. Bwana atabariki, Bwana akubariki. Bwana inue kanisa, Bwana atende jambo. Bwana inue mtu mahali hapa Bwana.
wabariki Yesu,
Mtu aliye na shida mbalimbali, mtu aliyepita katika mateso mengi, nataka Bwana ukaweze kumpatia habari njema.
wabariki Yesu, wabariki,
Leta habari njema Jehova kwa huyu mtu ambako chini ya mateso mengi Jehova.
Oh, unatenda Baba, unatenda Yesu,
Naomba siku ya leo Bwana wa majeshi, Bwana ulete habari njema kwake. Mungu funguaye njia, Mungu uponyaye magonjwa, Mungu inuaye wadhaifu, Mungu utendaye ishara na miujiza.
tenda, unatenda Yesu,
Mungu neno moja, yeye anaweza.
Liinuliwe Mfalme.
Watoto wa Mungu, kuna mateso tumekuwa ndani, lakini Baba wetu ni mwaminifu. Siku leo anasema ya kwamba sasa nataka tutangazie habari njema ya kwamba leo tunatoka katika mateso, tunaingia mahali ambapo tunatangaza habari njema, habari ambayo ya kwamba Yesu anaweza.
Jina lako liinuliwe Mfalme. Wewe ni Mungu unaweza, unatutendea baraka Mfalme, unatuponya, unatuinua, kwa sababu wewe ni Bwana ambaye mwaminifu.
Tunasema Yesu anatawala, tunasema Yesu anainua, tunasema Yesu anabariki, tunasema Yesu anatawala.
Jina lako liinuliwe Mfalme, ukafungue njia zetu, ukafungue baraka Mfalme, ukatendee wanao kwa sababu unaweza.
Tunafika mahali ambapo mwambie Jehova, tuondoke ndani ya mateso Jehova.
Tengeneza bariki kila mmoja Mfalme, bariki kwa sababu wewe unaweza.
Baba sasa anatawala, Baba sasa tawale, watu pokea habari njema kutoka kwetu.
Jina lako liinuliwe.
Ni Mungu, ishara miujiza itendeke, maana wewe ni Mungu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana.
Wewe unaweza. Asante kwa baraka zako Mfalme, jina lako liinuliwe. Atenda miujiza, tenda maajabu. Oh, wewe unaweza, ukazidi kutenda mazuri, kwa sababu wewe ni Bwana uinuliwe.
Ribo shaka ribo shaka.
Oh, haleluya!
Mateso Mungu, mateso ya magonjwa, mateso ya umasikini, mateso ya vikwazo mbalimbali, mateso mengi.
Wewe ni Bwana unaweza. Haleluya! Bwana wa mataifa, wewe ni wa mataifa, wewe ndio unalinda tengeneza,
Tunatoka ndani siku ya leo, tunataka tutangazie habari njema kwamba Mungu ametufungua sasa baada ya Sauli kututesa.
kwa sababu upendo.
Sasa tumepokea nguvu mpya. Mateso ya gerezani, gereza ya magonjwa, gereza ya umasikini, gereza ya mateso mbalimbali, mateso ya laana, gereza hizi zote sasa tumeondoka ndani.
Asante. Oh, haleluya, haleluya, haleluya,
Baba ametuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu aliye na hitaji lolote ndani ya nyumba ya Mungu, inua mikono zako nikuombee katika jina la Yesu. Amini ndani ya moyo wako kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, anaweza na anatenda mambo makubwa. Kama kuna hitaji lolote unataka Bwana akutendee, kama kuna mateso umekuwa ndani mengi, Baba ni mwaminifu. Baba wetu ni mwaminifu. Baba wetu ni mwaminifu. Nahisi nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya nyumba ya Mungu.
haleluya, Yesu.
Maana Biblia inasema Filipo alipoondoka, ishara na miujiza zilimfuata.
Amen.
Watu wakapokea nguvu mpya.
Amen.
Wale ambao walikuwa viwete wakapona.
Amen.
Wale ambao walikuwa na mahitaji, mahitaji yakaondoka kwa sababu ya nguvu mpya aliyokupokea.
Oh yes. The mighty name of Jesus.
Hata leo nahisi nguvu mpya ndani ya nyumba ya Bwana, ya kwamba kuna mtu anapokea nguvu mpya, kuna mtu anatoka ndani ya mateso anaingia katika falme za mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah, Yesu.
Baba anamubariki, Baba anamtenda mazuri.
Wewe uinuliwe.
Mtu wa Mungu, usikumbuke mateso tena.
Mwako Jehova. Baba, tunasema ni asante ni kwa ajili ya mnenaji wa siku ya leo Jehova. Mungu wangu, endelea kumfungulia hewa na mambo makubwa Jehova ya kutunenea. Baba, wote ambao ni wagonjwa Yesu Baba waponye. Walio na mahitaji mbalimbali Yesu watimizie. Baba, walio na unyonge Yesu nahitaji nguvu kutoka kwako. Mungu wangu, naomba hayo machache katika jina la Yesu aliye mkombozi mwema.
Inua mikono zako, elekeza hapa kwa madhabahu. Elekeza hapa. Ikiwa nahitaji, namwamini Mungu anakutendea sasa hivi. Na usirudi tena kwa manunguniko. Usirudi tena kukumbuka mateso. Baba anakufungua katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, hao ni watoto wako. Nami nawakabidhi mbele zako. Wamekuwa na matatizo na mateso mengi. Lakini Bwana, kulingana na neno lako ni kwamba baada ya mateso Bwana kuna furaha. Baada ya mateso Bwana kuna habari njema. Leo hii natangaza habari njema kwamba mateso ambayo wamekuwa nayo nataka kukamata sasa hivi, nataka kuvunja sasa hivi vikwazo na mamlaka zote, nguvu zote za giza, pepo na vikwazo mbalimbali, Bwana kukosa kazi, Bwana kuharibu nyumba, Baba magonjwa, Baba vitisho wanadamu, vunja na kemea zote, haribu na kemea zote, vunja na chama zote, choma mamlaka magonjwa, waganga na wachawi, kemea zote sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni, kanisa limebarikiwa. Habari njema imetangazwa leo hii kwamba watoto wako wamebarikiwa, watoto wako wameinuliwa, wagonjwa wamepona, shida zote zimeisha, hawatakumbuka mateso tena, bali wanatangaza habari njema ya kwamba wewe ni Mungu unaweza, ya kwamba Mungu unabariki. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu nimeomba. Tumpige Yesu makofi. Shangilia Yesu.